Eh?
Swaiba, niko live bwana.
Ah, wewe bwana.
Tap tap screen, tap tap screen, fundi mua, fundi mua. Una nguo yoyote mkoani?
Eh?
Kaka, nimekupendea kidoti cha. Asante, asante, asante. Ukitaka kuzaa mtoto mwenye kidoti kutana na mimi.
Hivi yule mama kazi yake ulimaliza yule mama yule.
Swaiba, nimekwambia niko live. Utakuwa mtumwa wa wafanyakazi mpaka lini? Jamani, natoka mara moja jamani.
Yaani kinachotakiwa Swaiba ni kumaliza nguo za watu.
Swaiba, ukisema wasikilize watu, hutofanya maisha yako.
Eh?
Mimi na enjoy hapa, nikimaliza hapa nifuatilie goli la mchezaji huyu hapa.
Nani Mwamnyeto?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto jana yani nashindwa kumuelewa. Sijui alikuwa anataka goli na yeye Sabio msimu anamaliza na goli.
Sasa ukipelekeshwa na mteja, haya maisha, ukipelekeshwa na mteja, haya maisha utoe enjoy.
Eh. Eh. Unaona kama mimi hivi, unajua yule nani Mpemba yule na mke wake nguo zina miaka 3 sasa wananidai.
Sasa miaka mitatu mimi ukija nakuhamisha.
Eh?
Nakwambia nguo yako ndo nawekea mikono.
Kweli?
Haya nisiweke mikono, nakwambia nakusubirisha.
Bwana wewe. Yaani yule mama anakuja, yule mama yule wa Kisukuma anakuja, yule mwenye wake anakudai. Wai mwenye wake anakuja.
Swaiba, sawa. Nifiche huko.
Hata unaficha wapi?
Nifiche Swaiba.
Chukua kijora hapo, vaa tulia hapo kama nani.
Kijua kama mwanamke.
Hebu acha ujinga wewe.
Wewe
Wewe tu ulijali, yule mama unamjua yule. Anakuja, fanya haraka, fanya haraka, anakuja yule mama.
Swaiba.
Vaa hapo kajikaushi kama mdada, mimi nakutetea.
Swaiba, kama dada jamani Swaiba.
Haya, kama unataka huyu mama akukamate sema.
Sasa Swaiba
Fanya haraka, fanya, acha maneno, vaa, anakuja yule mama.
watu wataanza kunitaka Swaiba.
Utako una nini wewe? Ulipokomaa hivyo nani akutake?
Mimi akinitaka na wakazia.
Bwana wa wewe unaweza kukaza wewe. Vaa wewe sasa mama anakuja huyo.
Swaiba.
Haraka haraka hebu vaa. Alafu shamaliza wewe kako nyamaza kimya. Mimi akija namchezesha hapa. Amwambia Swaiba hayupo.
Huu mlango kwa nini asituachage kuvunjwa hapa?
Ah, hebu vaa basi, wewe mbona una makelele? Haya. Vaa. Wewe mama anakuja. Kaa sasa kutoka huko.
Naja.
Fundi Mnyalu, fundi Mnyalu,
Mama vipi?
habari za leo fundi?
Salama kwema.
Namshukuru Mungu. Yule muha yuko wapi?
Eh?
Fundi, yule muha yuko wapi?
Jamani, si wewe umetokea wapi kwani?
Sikiliza swali. Nauliza hivi au niongee Kisukuma ndio utanielewa. Baba yangu, namuuliza yule fundi muha yuko wapi? Maana hii nguo ni miaka 3. Fashion ilishaisha yote. Yaani ule mshono hauhesabiki tena. Yaani
Yaani mama.
Tapo tapo screen, tapo tapo screen to my gift.
sikiliza. Leo sitoki hapa mpaka aje. Yaani nasema hivi, leo mpaka aje. Mimi
Jamani Mnyalu, mbona kavi hapa kuna kelele tena?
Eh. Ngoja samani mama, unajua
Maenzo akuja hapa sasa hatuna raha Mnyalu.
basi nisamee mteja wangu mama.
Ah. Adui wa mwanamke kweli mwanamke. Mimi niko live hapa. Nauza vitu vya
hivi, hebu dada nisikilize. Hebu dada, wewe dada mwenzangu, unajua kabisa uchungu wa una utamu wa nguo mpya. Eh? Mimi nguo mpya nimesubiri miaka 3. Can you imagine?
Sasa mama nisikilize.
Mama, sio kila mtu kamwona hapa ni Msukuma mama, sawa?
Mama hebu nisikilize. Sawa.
Eh.
Mama hebu naomba nisikilize.
Ah.
Huyu unaomuulizia kasafirisha msiba, njoo mwezi ujao utamkuta.
Msiba umetokea lini? Nguo nimeleta lini? Hilo ndio swali nataka kujua.
Jamani. Sasa mimi wale ukoo wao unaujua, amekufa nani? Amekufa jana, amesafirisha kwao. We msubiri na akija nitakuja kumwambia yule mama nani, bibi nani yule kaja kuchukua nguo yake.
Aya, namsubiri hapa hapa mpaka atoke msibani.
Eh mama hebu nenda ndugu, unapigia wateja wengine kelele. We nenda atakuja.
Eti dada nisaidie. Dada naomba unisaidie.
Nikusaidie hili shirika la nani la kusaidia watu?
Sasa wewe si ndio mwanamke mwenzangu, wewe unayajua maumivu ya nguo.
Hili UNICEF. Mwanamke mwenzangu kwa shepu gani? Mimi na shepu nalo.
Basi.
Ah, no baba.
Mama, hebu we mama we nenda. Mimi Mnyaru akitoa kuzika nitamwambia mama nataka nguo yake. Angekuwa anapatikana sawa, ningempigia simu kumwambia Mnyaru nguo iko wapi. Ila wako vijijini, wako wale usiwajua Muha yule yuko Kabondo, sio Kasulu huko. Hawa hamna mtu anayopatikana.
Sasa Mnyalu nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Mimi naondoka hapa kwa idhini yako, kwa heshima yako.
Sawa.
Lakini nikifanikiwa kurudi hapa, hey,
Sawa.
Mimi Muha kwa ule uzuri wake ningemwachia.
atanijua, yani atanijua huyo muha.
Yule Muha ampe yote.
Kwanza mimi sijasikia muha fundi, mawaha wote najua wanauza vyombo. Muha wa kwanza kushona nguo ndio yule. Nikija kumuona atanitambua. Katika kuuza vyombo anakuja kuna
Ah, kwa heri.
Kwaheri jamani.
Mpe yote, mpe yote, mwana shida, mpe yote.
Ana kelele huyu.
Swaiba.
Eh? Wewe huyu mama leo angekutafuna unajua wewe.
Unajua kwa mwanamke ni kazi. Unajua nilikuwa kidogo ni kuombe hela.
Ah, wewe acha ujinga, hela gani kwa hela hizi?
Kwa nishaanza kuona handsome kidogo ni kuombe hela.
Kwa hili shuka la huyu bwana naoshona hapa limechanika kunguni tupu hapa. Shuka yenyewe 3,000 hivi.
Swaiba. Ndomaga navaga hiki cha kufunika mvi. Leo kimenistiri.
Ah, we hicho bila yule mama angekuua yule.
Hedi sijui muha. Kubwa watu wananitakaga hivi.
Mama naye Ah. Huyu mama ameshajichokea na kutaka wapi? Leo utakuletea balaa.
Ulisema nimeenda wapi? Kabondo sipajui.
Nilikwambia sio Kabondo, sio Kasulu.
Sijui.
Mimi nimeropoka tu basi najua.
Swaiba mimi sasa la kwangu la kwako.
Swaiba. Huo ndo Swaiba.
Ikija kutokea jambo mimi nakuwa na wewe. Na huo ndo Swaiba. Movie hivi nimesha wapi movie? Hivi jua kali haiishi jamani.
Siko na ndugu yangu, ile ni Sidingo ya Tanzania.
Hivi jua kali haina mwisho.
Nasema hivi Sidingo ya Tanzania yenyewe.
Kila chenye mwanzo kina mwisho.
Eh?
Ila jua kali.
Kile nao kimekosa ncha. Kile kile mwanzo kina mwisho.
Hakuna malevo sio.
Kile kimekosa ncha ndugu yangu.
Nimeingia live hapa.
Eh.
Kuna Mpemba mmoja akasema ya hena kutaka Zanzibar.
Ah, we.
Mimi mpaka
Bana, unaambiwa jua kali imefikia hatua sasa mpaka unatamani uandike watumie jamani hapa basi.
asanteni. Mimi sasa Nigeria kuna huyu Monica ile ya Nigeria naifuatilia ile pale. Yule mwanamke nimeangalia movie kwa mara ya kwanza mpaka ninalia.
Wewe sijawahi kuangalia movie Mungu wangu.
Mimi
Swaiba, eh? Yule Mpemba anaonidai anakuja na mke wake.
njoo tumtukane tunamkatia.
Eh? Yule Mpemba we, yule Mpemba nguo ina miaka 5.
Wewe njoo. Ameshuka hivi anaweza kaiba.
Anakuja bana Swaiba yule pale. Nigeni jistiri, nigeni jistiri.
Swaiba.
Unaambiwa huyo Mpemba juzi swali kuja, nikamwambia hivi waje leo.
Unaleta story tena?
Eh? Nikamwambia njooni leo tunamaliza, wangali wamefika hapa, wamefika hapa.
Wanapitia kule, si wanazungukia kule.
Eh? Nikamwambia waje leo, ile swala tunalimaliza. Haya, nalimaliza wapi? Swaiba.
Soma pale.
Eh?
Jifunike.
Hapo nalimaliza wapi? Hapa nakuwa kama mama kwenye yake. Haya, Swaiba hapo.
Ngoja kwanza. Anayejiamini hapigi kelele.
Mume wangu ndo hao.
Najikuta mayele.
Ndo hawa vipi?
Wewe sio mafundi wawili.
Wawili, yule mwenzio Mnyalu, sijui Mnyau yuko wapi? Nguo yangu nataka.
Ah! Mnyalo. Hivyo umempatia nguo Mnyalo eh?
Bwana sikiliza.
Eh.
Usituuzie uhuni.
Sawa.
Mke wangu huu mwaka wa 5 kaleta kitambaa hapa na mimi sina shilingi 5 nyingine ya kununua kitambaa chingine akashona.
Eh.
Ushanifahamu?
Eh.
Sijui kanamba fundi Nyalo, sijui fundi nani.
Eh.
Yu wapi mbona ifanyia hivi?
Eh? Hayupo. Mnyalu kaondoka.
Eh.
Mnyalu kaenda msibani Iringa.
Eh.
Iringa wanazika Wakinga.
Hebu shtue sio huyo.
We, dada.
Hayupo, hayupo bwana.
Jamani, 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 tusizoeane.
Huyo mdada.
Kama mnamtafuta Mnyalu ni huyo hapo.
Hayupo bwana.
Kama mnamtafuta Mnyalu ni huyo hapo.
Huyo sio Mnyalu, Mnyalu hayupo.
Hebu geuka, unasikia sauti ya kiume.
Jamani, fundi mbona kama tunakelana?
Hebu.
Fundi mbona kama tunakelana? Kama tunakelana fundi.
Astaghfirullahi lazim.
Waka tunakelana fundi.
Sificha sura yangu.
Endele.
Kwa hiyo ndo umejigeuza mwanamke.
Sasa
Sasa hivi jamani, Mpemba asange kutongoza. Jamani.
yaani mimi hapa ilikuwa mishipa hisi yote ishanipiga.
Bwana mimi sikujua hata kwamba ndo yeye.
Nakwambia hapa ilikuwa mishipa hisi ishanipiga. Maana unge ulikuwa unataka atangulie ili nichukue niongeze mke wa pili. Kumbe ndugu yangu wewe ufundi.
Ah, bwana hii sio sawa bwana. Hebu hapo fanya kazi kwa wakati bwana. Kazi ya ufundi sio uhuni kama watu wanavyodhani. Ila kuna wahuni wachache wanaofanya kazi ya ufundi.
Swaiba. Swaiba.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mnakabali
Swaiba.
Sikiliza.
Mzanzibari.
Sikiliza.
Tusivunje muungano wetu Mzanzibari. Chukua yeye, fanya chochote. Ufundi sio uhuni. Ufundi ni kazi kama kazi zingine, ndio maana wengine wanajenga.
Sasa basi hebu nyamaza na wewe. Mishipa shingo yote ya kutoka, nisikiliza kwa makini. Leo ni yote moja. Bwana kubwa nisikiliza. Usifikie hatua ya kuvaa nguo za kike kwa kutokufanya kazi za watu. Sitafahamiana.
Watakuoa Swaiba.
Juzi tulikuja kwa wenyewe kwamba tuje leo.
Leo.
Amna kiongozi, naiomba hiyo tenda.
Leo ilikuwa nataka tukimbia sasa.
Naiomba. Naomba nipe hiyo tenda. Huyu hapa mpatiane adhabu, tunaomba hiyo tenda. Kashona hata kwa nusu bei. Ndio unafanyia hivi wana ye.
Swaiba. Swaiba, mbona kama mnataka kuharibu hiyo ofisi?
Ye.
Swaiba, mbona kama mnataka kuharibu hiyo ofisi?
Swaiba.
Ndugu yangu,
Kukuamini imekuwa shida. Hebu uondoke Swaiba.
kitambaa tunataka.
Na?
Tunataka nguo au tunataka kitambaa chetu?
Hebu nisikilizeni, labda nisikilizeni.
Wewe wanijua mie?
Mimi
Wanijua mie?
Kukujua wewe ni mwanamume mwenzangu, siwezi kukujua.
Tofauti na wanaume wangu mwingine wanijua?
Yaani mimi na wewe nakuonaga tu hapo unapita.
Waniona? Basi kwa taarifa yako sikiliza.
Sawa.
Hii si leta mke wako hii. Tufahamiana?
Sawa.
Tutafahamiana?
Sawa, nafahamu.
Nitakuongeza pesa.
Yaani
Nitakuongeza pesa. Si ninakupa pesa, huyu unanipa pesa.
Mpemba. Mpemba bwana tusikilize bwana, nani msamee bwana.
Sawa, nyamaza, nyamaza.
Hapo mbona kama unachochea ugomvi? Swaiba, mbona kama unachochea ugomvi?
Mimi nisikiliza nikwambie.
Samani Mpemba. Wewe mbona kama unachochea ugomvi? Mangapi nimekupitia wewe?
Swaiba niko ya niko upande wako.
Mangapi? Mbona sasa kama uko upande wa Mpemba?
Ndio maana nimesema nipo tayari kuishona kwa nusu bei. Sasa Swaiba sawa. Niko upande wako.
Yaani umesikia Mpemba?
Mpemba, umesikia Mpemba?
Mpemba.
Tusikilize bwana. Mpemba, Mpemba.
Nisikize. Hebu bana. Hebu nani, naomba ndugu yangu, nitajitahidi kushona.
Mpemba. Mpemba, tusaidie basi.
Acha mazane naye. Acha mazane naye.
Nitajitahidi kushona. Nitajitahidi. Yaani mimi nitajitahidi Mpemba.
Na nisikiliza mie. Nisikiliza mie.
Nimetereza.
Mpemba, hebu
Ana option nyingine.
Mtu mzima, mtu mzima, hebu Hebu bana, mbona kama unachochea ugomvi?
msamee. Mpemba, msamee ndugu yangu. Msamee.
Wewe mbona kama unachochea ugomvi? Mbona kama unachochea ugomvi?
Bana Mpemba, mwache bwana.
Mbona kama unanisikilize Mpemba?
Mpemba, mwache bwana.
Mpemba utaniua.
Mpemba, mwache bwana ndugu yangu.
Mpemba utaniua Mpemba. Mpemba utaniua.
Mpemba, hana shida ndugu yangu.
Mpemba utaniua ndugu yangu. Samani.
Wakuwa fundi mwizi mimi
Mwache bwana.
Mpemba nisikilize.
hata kukupiga sitakupiga.
Hebu naomba nitetee ndugu Sasa naomba nitetee ndugu yangu.
Ndio kupambania. Mwache, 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 mwache.
Naomba nitetee. Hebu nani?
Basi mbona
Mume wangu, mume
Mpemba,
unampiga?
wangu, mume wangu, mume wangu.
Mpemba, Mpemba basi.
Mwache, Mpemba, mwache, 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 mwache.
Mpemba basi.
Mpemba, Mpemba, mwache, mwache bwana.
Nani?
Mwache Mpemba.
Nisikize basi.
Mpemba, mwache, mwache, mwache.
Swaiba, Swaiba. Sio Mpemba, ni wewe.
Swahiba langu ni lako, changu chako la chako chako peke yako, vyangu na shiba unajaza tu tumbo lako, nitakukata usipoacha tabia yako. Swaiba,
Mwache ndugu yangu.
umetembea na bebi wangu ukavujisha na siri zangu, maneno mengi hadi kwa bosi wangu, umenitoka sikutaki hata punje.
Nitamani unione mmoja, yani mmoja unikamate. Yaani nifanye hivyo huko.
Swaiba,
Mimi hivyo. Hivyo hivyo nitamuona ishapita Mimi ndo naona mimi.
leo bila huruma ninakusomea kesi za ndani ndani, unakulaga mashemeji na shepula kofi kitoka Uturuki, leo nakuuza we snitch, sikutaki mama. Swaiba, namuuza huyu bei yake ni buku 5, namuuza Swaiba kwa buku 3, mwenye buku anipe na muzia chap.
Jamani.
Mimi nishamchoka Swaiba, simwelewi namwona ucha.
Anauzwa kipumbavu kweli.
Umetembea na bebi wangu ukavujisha na siri zangu, maneno mengi hadi kwa bosi wangu, umenitoka sikutaki hata punje. Swaiba.
Hebu niondolee bara lako hapa.